Mtazamaji, karibuni sana kwa wakati mwingine mzuri ambao tunataka tuweze kulisikia neno la Mungu. Kwa majina yangu naitwa Reverend David Ouma Omala, kutoka katika kanisa la Victory Full Gospel Mumias West. Niko na jamii, nimeoa mwanamke anaitwa Faustina Sirila na Bwana ameweza kutubariki na watoto. Kwa hivyo kwa wakati huu nataka tuweze kupokea neno la Bwana, na kabla ya tuweze kupokea neno hili, ninaomba tukaweze kuamini na tuombe. Ewe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, jina lako litukuzwe na lipewe sifa, maana uliumba mbingu na nchi kwa neno lako. Na wakati huu ambapo Bwana, mtazamaji huyu anayenitazama kwenye runinga hii, Bwana ako tayari kulisikia neno hili, naomba ya kwamba liwe lenye manufaa katika maisha yake. Bwana, asante kwa sababu linapokelewa kwa shukrani na linaenda kuleta utofauti katika maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kwa hivyo tunataka tuweze kulipokea neno hili ambalo Bwana ameweza kuweka ndani ya moyo wangu kupitia katika Roho yake Mtakatifu. Nataka niweze kuzungumza kuhusu maombi. Nataka niweze kunena kuhusu maombi. Mathayo 7:7, Yesu anafundisha akisema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mstari wa 8 unasema, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Kwa hivyo neno hili maombi, vile Yesu anapoeleza hapa, ni njia ya pekee sana ambayo tumepewa kuwasiliana na Mungu. Mungu huwasiliana nasi katika njia mbalimbali, lakini sisi tumepewa njia moja spesheli ya kuwasiliana na Mungu, na hii njia inaitwa maombi. Maombi ni kujitenga na kuwasilisha hoja zako mbele za Mungu, ukimwomba ili kwamba akaweze kutendea kile ambacho unakihitaji, ama unampa hoja za mtu mwingine. Sasa tuna hapa Yesu Kristo anapeana nafasi yetu, anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Na katika kuzungumza kwake analeta katika mtawalia wa kuishi kwetu kwa kawaida, ya kwamba ni yupi kwetu ambaye mtoto anaweza kuomba ya kwamba umpe samaki na ukaweza kumpatia nyoka, ama mkate na ukampatia jiwe. Sasa anasema kama sisi ambao ni waovu tunajua kuwapa watoto wetu vipawa vizuri, je, si zaidi Mungu kutupa sisi kile tunachokihitaji? Anasema atatupatia upesi. Kwa hivyo neno hili maombi ni neno la uhusiano. Ni neno la uhusiano kwa sababu wakati mtu anapookoka, Biblia inasema katika Yohana 1:11 hadi 13 ya kwamba Yesu alikuja kwake, lakini waliokuwa wake hawakuweza kumpokea. Lakini wote ambao waliweza kumpokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuitwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminilo jina lake. Mstari wa 13 mlango huo wa kwanza wa Yohana inasema ya kwamba wale ambao hawakuzaliwa kwa mapenzi ya mtu wala uwezo wa mwanadamu wala uwezo wa mwanaume, bali wamezaliwa kwa Mungu. Kwa hivyo mtu anapookoka kabisa, huyu amezaliwa. Haleluya. Ndio posa unapata ya kwamba wakati mwingine mtu anapokuwa ametoka katika jamii ambayo watu hawaoi wala hawaoleke ama wafanikiwi, unapata kuna mtu mmoja naye ameokoka na amechomoka katika ile jamii akiwa na tabia tofauti kabisa. Sasa neno la wokovu ni neno la uhusiano, na kila uhusiano una nguvu katika mawasiliano. Mwanzo wa uhusiano unaanza na mazungumzo, inaendelezwa na mazungumzo, inaishi na kudumishwa na mazungumzo. Kwa hivyo mawasiliano ya uhusiano kati ya mwanadamu na mwenzake, hivyo Bwana anavyohitaji ya kwamba wewe ambaye unamjua ukaweze kufanya mawasiliano naye, na hayo mawasiliano yanaitwa maombi. So neno hili ambalo Kristo anasema hapa Ni uhusiano wa kati ya mtoto na baba. Ni uhusiano wa kati ya baba na mtoto ambayo inasema kwamba ombeni, anatupatia nafasi. Father son relationship. Anasema omba lenye unataka. So tunapoomba jambo lolote, mradi tuliombe katika imani, Bwana ana uwezo wa kutusaidia. Tunapata katika Marko 6:25, wakati ambapo Herode alipokuwa ameweza kumshika Yohana, amemweka gerezani, na mke wake Herode hakumpenda kabisa Yohana. Alikuwa anatafuta jinsi ya kumua, lakini alijua, aliogopa, maana alikuwa mtu mwenye haki. Sasa ikawa kuna sherehe ambayo Herode alikuwa anasherehekea siku ya kuzaliwa kwake, na binti yake akacheza vizuri sana katika uwepo wa mfalme Herode. Na mpaka Herode akamwambia, omba lolote unalotaka katika ufalme wangu, hata kama ni nusu ya ufalme nitakupa. Sio mtoto naye binti huyu akaamua kwenda kumuuliza mamaye, baba yangu amenipa nafasi ni muombe lolote ambalo nataka. Biblia inasema kwamba mamake akamwambia, nenda uombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Maana alikuwa anamtafuta. Akaenda mbio akamwambia babaye, mimi nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Babake akashangaa, maana alikuwa amemuomba jambo ngumu, lakini kwa sababu alikuwa ameshanena na kiapa kwamba omba lolote unalotaka. Angalia, huyu ni mtu muovu kabisa, lakini anashika agano la kuomba kwa sababu alisema omba, alikuwa amempa nafasi ambayo tumesema ni neno hili ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Ni neno la uhusiano, neno la uhusiano ambalo linatupatia ushirika wa upamoja wa kila wakati. Biblia inasema kwamba ilibidi watumane gerezani, waende wakate kichwa cha mtumishi wa Mungu Yohana, walete kwa sinia mbele za huyu binti. Na hivyo ndivyo ilivyotendeka. Hiyo ndiyo nguvu ya neno linalosema kuomba. Tunapoomba kuna jambo linalotendeka. Aliomba jambo ovu kabisa, lakini kwa sababu aliambiwa omba, aliweza kuletea kichwa. Kwa hiyo wapendwa, neno hili maombi ni neno la kimsingi sana. Daudi anasema katika Zaburi yake ya 27 mstari wa 4 na 5, anasema jambo moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nitafakari uzuri wake, yamkini atanistiri katika stara lake. Ili kwamba tuweze kuhifadhiwa na Mungu, lazima tutambue nguvu zinazopatikana katika maombi. Tunapotambua siri zilizo katika maombi, tutaweza kufanikiwa. Maana Daudi huyu alikuwa ni mfalme, alikuwa mfalme. Tunajua mfalme ana kila kitu. Najua mfalme ako na fahari, ako na majeshi, ako na kila kitu ambacho anakihitaji, lakini anasema ametafuta jambo moja kwa Bwana, akae nyumbani mwa Bwana siku zote, atafakari uzuri wake, ili kwamba Bwana akamfiche. Kwa maana hata ukawa na kila kitu, unahitaji kuhifadhiwa na Mungu. Wacha tu tuweze kwenda kwa haraka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20. Hapa hivi tunapata ya kwamba mfalme Jehoshaphat, mfalme wa Yuda, alipokuwa katika kutawala kwake, Biblia inasema kuanzia mstari wa kwanza kwamba ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja na baadhi ya Wamuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako, watatokea Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hason Tamar. Yehoshafat akaogopa. Nataka kusikize hilo neno kwamba Yehoshafat akaogopa, kaogopa sana, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Napenda hiyo. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. So Biblia inasema katika mstari wa 15 ya kwamba kuanzia 14, ndipo Yahaziel mwana wa Zakaria mwana wa Benaya mwana wa Yeiel mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme wa Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Bwana. Haleluya. Mpendwa mtazamaji, ni kwamba tumejitwika mizigo mingi sana.
Tunang'ang'ana na maadui zetu, tunakimbizana nao, mara tuvae vizuri waone, wala tujenge nyumba, wala sijui tufanye nini. Hiyo sio kazi yetu. Jehoshaphat alipovamiwa na wafalme, mfalme wa Moabi na mfalme wa Amoni na wa mlima Seir, wakawa wameshakusanyika kuja kumvamia. Lilikuwa jambo la kuogopesha sana, maana lilikuwa ni jeshi kubwa ambalo hangeliweza kulimiliki katika ufalme wake peke yake, maana ni mataifa matatu wamekuja na majeshi na silaha kubwa, wamekuja kumwangamiza. Lakini alipoogopa, Biblia inasema alielekeza uso wake kwa Bwana, hakuelekeza uso wake kwa mtu yeyote. Wengi huwa tunapokuwa na tatizo lolote, tunaegeza mawazo yetu kwa wanadamu ambao hawezi kutusaidia. Msaada unaotoka kwa Mungu ni zaidi ya msaada wa baba aliyekuzaa, mama, jirani, mtu yeyote yule ambaye sasa unasema kwamba fulani alinidanganya, alinikosea. Hapana. Wakati ambapo tuko na hali yoyote, tunahitaji kumgeukia Bwana. Jehoshaphat akamgeukia Bwana. Biblia inasema ya kwamba akaita watu waende wafunge na kuomba. Na unajua kufunga na kuomba kunasababisha mambo yasiyowezekana yaje katika kuwezekana. Kuna mambo ambayo ni magumu sana katika maisha ya mtu, lakini wakati ambapo tunatafuta Mungu katika kufunga na kuomba yatawezekana. Sasa Biblia inasema kwamba watu wote wakasikia mbiu na wakaenda kufunga, na walipoenda kufunga, Biblia inasema ya kwamba Roho wa Mungu akajia nabii. Nabii akasema hamna haja ya kufadhaika, vita si vyenu, lakini ushindi ni wenu. Haleluya! Yeyote ambaye anajua Mungu anayemwabudu, vita ambavyo unaviona vinakuja mbele zako ni ngazi ya wewe kusonga katika hatua nyingine. Maadui zako wanakuchochea kutafuta Mungu ili uende mahali ambapo unataka. Jehoshaphat na watu wa Yuda walitambua ya kwamba tutakapomwelekea Bwana, Bwana atapeana njia. Anasema vita si vyako, bali ushindi ndio wako. Mtazamaji, ushindi ni wako. Wacha kufadhaika, tambua nguvu zilizoegezwa ndani ya maombi. Ndani ya maombi kuna ushindi na kuna silaha nyingi ambazo Bwana anatengeneza wakati mtu anaomba. Biblia inasema kwamba walipoomba, mtumishi wa Bwana nabii akishatoa unabii akisema msiogope. Maana kile ambacho kinafanya watu wanashindwa katika maisha ni uoga. Uoga ni silaha ya shetani. Usiogope. Mwanadamu atakufanyia nini? Mwanadamu hana uwezo. Kila mmoja aliumbwa tu. Wewe uliumbwa kama yule mwingine. Hata wale waganga hawana mamlaka yoyote. Maana Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alipodhihirishwa mahali pale msalabani, aliharibu kazi zote za shetani. Na hakuna mwanadamu aliye na nguvu kumliko mwingine, hasa tunapomtegemea Bwana. Biblia inasema kwamba Bwana akaweza kunena na Yehoshafat akamwambia kwamba hakuna kupigana, mimi mwenyewe Mungu nitapigana. Akamwambia toka sasa uende ukabili ile jeshi la mataifa matatu na uchukue wanasifa waweke mbele, nami nitadhihirisha kama Mungu. Biblia inasema ya kwamba wakaweza kuchukua tarumbeta, matari, santuri, wakaanza kucheza wakimwabudu Bwana. Vile Biblia inavyosema kwamba Mungu ni mtakatifu wa Israeli aketie juu ya sifa za watu wake. Wakati tunasifu Bwana, tunamuomba, tunamtukuza, yeye hushuka akatawala katika sifa za watu wake. Hata wakati ambapo tuko katika matatizo mengi, lakini tunaamua tu kumsifu, kumwimbia Bwana, kuwa na furaha katika maisha yetu. Biblia inasema kwamba nguvu za Mungu huwa zinashuka, zinaanza kutenda kazi. Biblia inasema kwamba Mungu kwa uwepo wa sifa akashuka juu ya sifa za wana wa Yuda pamoja na Yehoshafat. Wanasifa walipokuwa wanacheza ngoma, tarumbeta, filimbi, santuri, Biblia inasema kwamba upako na nguvu za Mungu zikashuka kwenye kambi za maadui ya hawa waliokusanyika, wameitana ni kundi kubwa, wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, wakageukiana wenyewe. Watu wa Moabu wakaanza kupiga watu wa Amoni, wa Amoni wakaanza kupiga na wa nchi nyingine pia, wakapigana wakamalizana. Biblia inasema kwamba wakati Yehoshafat anafika pale, ilikuwa ni kuchukua tu mabaki, kuchukua mali, kuchukua dhahabu, kuchukua vitu vilivyokuwa vimebaki, kwa sababu vita si vyake, havikuwa vyake. Siri gani aliyokuwa nayo? Wakati aliogopa, alielekeza macho yake kwa Bwana na akaitisha kuomba. Wapendwa, mnaweza kuwa hata kama familia, familia ambayo watu hawaoleki, familia ambayo shida zimejaa, familia ambayo magonjwa yamejaa, familia ambayo mnavamiwa, mipaka za mashamba zinasumbua, watu wanakuinda usiku na mchana. Unapojaribu kufanya kitu, unapata kwamba wanakuja wanakujengea ukuta, vile Yeriko walifanya. Waliposikia Israeli wanakuja kupitia katika hiyo njia na hakuna njia nyingine, walijenga ukuta round. Na katika kujenga ule ukuta bado maombi.
Sifa tu waliambia kwamba zungukeni ukuta wa Jericho mara saba kwa siku saba, siku ya saba mtapiga mayowe. Hiyo inaitwa furaha. Mtapiga mayowe, na katika kupiga mayowe mtaona utukufu wa Bwana. Inamaanisha kwamba wapendwa, vita si vyetu. Wacha kupigana, wacha kuangalia maadui zako, wacha kuangalia wanafanya nini, wanakutendea nini. Unapoona jaribio lolote, inua macho yako ukaweze kumtendea Bwana. Haleluya! Bwana anaenda kupigania mtazamaji, Bwana anaenda kupigania, Bwana anaenda kutenda mambo ya ajabu, anaenda kupigana na wanaopigana na wewe, mradi utambue nguvu za katika maombi. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alipokuwa ako karibu kwenda kusulubishwa, alienda Gethsemane. Na alipoenda Gethsemane katika Mathayo 26:36 pale au ukiteremka, Biblia inasema kwamba alienda pale na wanafunzi wake watatu. Akawaambia, nataka tuombe tusiingie katika majaribu. Alijua hatua ambazo anaenda kupitia ndani. Hiyo hatua ya kushikwa, kupigwa, kubeba msalaba, kugongwa kwa msalaba na msumari, yale mateso yote, kuzikwa mpaka kufufuka, ilikuwa ni hali ngumu kwa ajili ya maisha ya Kristo Yesu. Lakini akatambua ya kwamba njia itakayoweza kunisaidia mimi kushinda haya majaribu hiyo ni kuomba. Na tizama kwamba Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe, lakini tabia yake ilikuwa ni maombi. Alikuwa anatambua milima za maombi. Alikuwa anapanda katika milima za Mzaituni, anaenda Gethsemane, anaenda kutafuta Mungu, anaenda kutafuta nguvu zitakazomsaidia kukabili majaribu. Wapendwa, kuna majaribu ambayo yanakuja mbele zako, kuna majaribu ambayo yamekuzingira, kuna majaribu ambayo yanaandaliwa na shetani, maana shetani anawinda watu wa Mungu usiku na mchana. Lakini ikiwa utatambua siri ya maombi, ukitambua kutafuta uso wa Mungu usiku na mchana, ukitambua ya kwamba nikitafuta Bwana nitakuwa na ushindi, basi utaupokea ushindi. Maana huko nje kuna vitu za kuogopesha, lakini barua ya Yohana 4:4 inasema kwamba aliye ndani mwetu ni mkuu sana kuliko yule ambaye ako nje. Msingi wa ajabu katika maisha ya mtu ambaye ameumbwa na Mungu ni kumwabudu Mungu. Ukishampokea Yesu, vile nimesema kwamba wakati tunapookoka tumeanza uhusiano na Mungu. Sasa ule uhusiano unahitaji utambue kwamba msaada wangu watoka wapi. Daudi anauliza kwamba msaada wangu watoka wapi? Anainua macho yake juu, anatizama mlimani, anasema msaada wangu watoka kwa Bwana. Sasa Biblia inasema kwamba wakati Jehoshaphat anafika kwenye kambi, vita zimeisha. Natangaza vita vyako viishe. Kama ni kazini, vita vyote vipate kuisha. Alipata wamepigana wenyewe, kwa sababu nguvu za maombi zilikuwa zimeenda mbele, zimeweza kupigana pamoja na wale maadui. Haijalishi maadui ni wangapi, wanaweza kuwa maadui maelfu na elfu. Wamegharamika, wameenda kwa madhabahu ya shetani, wametoa dhabihu, wamemwaga damu ya mambuzi na mafahali. Lakini nimekuja kuambia kwamba utakapodumu katika maombi, kuna damu ambayo ilitika mahali pale msalabani. Ufunuo Yohana 12:11 na 12 nasema walimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya! Na neno la ushuhuda wao, na wala hawakupenda maisha yao hata kufa. Tuache vitu zote, tujitenge, tutafute Bwana, tuweze kumwomba Mungu, maana nyakati tunazoishi ni nyakati hatari. Majaribu yanakuja juu ya kila mmoja. Dunia imejaa vita, magonjwa yako mbalimbali, silaha za shetani zimeinuka, haujui ukitoka nini, jambo gani litatendeka. Lakini ukiwa mtu wa maombi, Biblia inasema katika Zaburi ya 105 mstari wa 15, usimguze mpakwa mafuta wa Mungu, wala usidhuru nabii wake. Yeyote ambaye anaitwa muombezi, muombezi ni mboni la jicho la Mungu. Zakaria 2:5 inasema ya kwamba ila osheke bayanto labo zaya, ya kwamba yeyote ambaye atakuguza wewe, yeyote atakayeniguza mimi, atakuwa ameguza mboni la jicho la Mungu. Kwa hivyo an intercessor is the eyeball of God. Ninaomba roho ya uombezi ishuke juu ya maisha yako jioni ya leo ama asubuhi ya leo, wakati ambapo unatizama kipindi hiki, ukaweze kupokea roho ya uombezi. Roho ya uombezi ije juu ya maisha yako, ufanyike mboni la jicho la Mungu. Hakuna mtu awezaye kuguza mtu ambaye ni mwombezi. Silaha kubwa katika maisha ya Mkristo ni kudumu katika maombi. Maisha yako yawe maombi. Utajua mawazo ya Mungu, utajua mipango za Mungu, utajua njia za Mungu, utajua silaha ambazo uko nazo kwa Mungu. Hautaanza kutafutana na wale ambao wanang'ang'ana na wewe katika njia yote ile. Hautang'ang'ana na mama mkwe ati labda mama mkwe ananisumbua. Hautang'ang'ana na mume wako, hautang'ang'ana na mke wako, lakini utabeba hizi mizigo zote na kumpatia Bwana. Jehoshaphat alitambua Ya kwamba nimekaa katika kiti changu cha ufalme. Mimi ni mfalme wa Yuda, maana nilipewa ufalme na Mungu. Pia wewe ukikaa katika kiti cha utawala wa ndoa yako, kazi yako, shamba lako, madeni yote ambayo uko nayo, tambua ya kwamba Mungu ndiye aliyeanzisha kila jambo katika maisha yako, na shetani aliyekuja kupanda ile mbegu mbaya, Kristo alimshinda mahali pale msalabani. Unapofanya hivyo, maisha yako yanaenda kubadilika. Mwaka wa 2023 ni mwaka wa kibali cha Bwana, na unapokuwa mwaka wa kibali cha Bwana, hakikisha kwamba unatengeneza uhusiano wako na Mungu. Hakikisha kwamba uhusiano wako na Mungu uko salama, na huu uhusiano wako na Mungu uweze kuwa mtu ambaye unatafuta Bwana. Ann alikuwa tasa, hakuwa na watoto, alikuwa anachekwa na Penina mke mwenza, lakini katika kuteswa kwake na kuchekelewa kwake, Biblia inasema kwamba mume wake alikuwa anampenda sana. Elkana alikuwa anampenda Ann, lakini alikuwa anaona hata nikipendwa na mimi sina mtoto. Mke mwenza alikuwa anamdhihaki. Hakuenda kwa kutafuta dawa, hakuenda kutafuta ushauri, hakuenda kwa njia za kujipaka mafuta labda awe mrembo kuliko mwenzake. Alitambua ya kwamba kuna Mungu ambaye amenipa ndoa hii, na vile Mungu amenipa ndoa hii, mke huyu anayenicheka si yeye aliyenileta hapa, si yeye ambaye aliniunganisha na mume wangu. Nitaenda Shilo kuomba, nitaenda Shilo kutafuta uso wa Bwana, nitaenda Shilo kumwinamia Bwana, nitaacha mume wangu, nitaacha nyumba yangu, nitaacha starehe yangu, niende nimtafute Bwana. Biblia inasema kwamba akiwa hekaluni anaomba, Eli kuhani akaingia, akamuuliza, na wewe utakuwa unalewa hadi lini? Maana alikuwa ameomba, amelia, hana nguvu katika mwili wake, amelia mpaka mbavu zake zinauma. Biblia inasema kwamba mdomo peke yake, maana amelia, ilikuwa inainuka hivi isitoke sauti, maana alikuwa amechukua muda mrefu katika uwepo wa Bwana. Eli kuhani akaja akamuuliza, mbona wewe umelewa, utakunywa pombe hadi lini? Akamwambia, mimi ni mwanamke wa huzuni, sijalewa, lakini namwaga huzuni wangu mbele za Bwana. Yamkini Bwana akiwa anaweza kunisikia anipe mtoto wa kiume. Alilenga kabisa, alikuwa specific. Akasema ikiwa Bwana atanipa mtoto wa kiume. Hiyo inaitwa omba, kuomba. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtaweza kufunguliwa. Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu akamwambia, nenda na mnamo mwakani upakate na ushike mimba. Alipofika nyumbani hakuweza kuwa na shida tena ndani ya moyo wake, bali alikuwa na furaha ndani ya moyo wake kwa sababu ameomba na nabii amethibitisha. Kuna watu wengi sana ambao tumetabiriwa maneno katika maisha yetu na watumishi wa Bwana, lakini wakati neno la kinabii linakuja kwa maisha yako, hiyo ni mbegu, na kila mbegu unaipanda kwenye udongo lazima uipalilie. Na kupalilia hii mbegu ya maono, ndoto ambazo umezipata ukiwa mtu mkubwa na hujakuwa mtu mkubwa. Labda wewe ni mtumishi wa Mungu unayeng'ang'ana katika huduma, lakini Bwana alikwambia utakuwa mtu mkubwa. Usipoenda kutafuta Bwana katika maombi, upalilie ile mbegu, ile mbegu itabaki pale. Hata ukawa na mbegu nzuri mno kabisa inayojulikana katika utafiti wa kisayansi ya kwamba inazalisha, na uende uipande na baadaye usiipalilie, itakufa, haitaleta mazao yeyote. Na ikiwa itajaribu kuleta mazao, haitakuwa ya kuridhisha ama haitaleta mazao kulingana na sifa zake, kulingana na vile ilivyotengenezwa. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Ann akaweza kwenda nyumbani na furaha. Hata mumewe akamuuliza, mbona leo una furaha sana? Akamwambia niko na furaha. Biblia inasema kwamba akajuana na mumewe na akapata mimba. Na akishapata mimba akamzaa Samueli ambaye ni nabii. Hallelujah. Praise the Lord. Mungu ni mwema. Akapata mtoto. Alipopata mtoto akafurahia. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa pili, anaanza sasa kushukuru Bwana. Anasema msiongee mkijivuna na majivuno hivi. Mungu hupima matendo kwa mizani. Anasema kwamba Mungu huua, tena Mungu huleta hai. Mungu anaweza kufanya kuwa maskini, tena anaweza kufanya kuwa tajiri. Anaimba wimbo akisema ya kwamba Mungu huinua mnyonge jahani kwenye shimo la takataka, akamketisha pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha Bwana. Kwa nini? Maana nguzo ya dunia hii imeshikiliwa na Bwana. Bwana anaweza kuigeuza jinsi vile anavyotaka, lakini wakati ambapo anaigeuza akupate kwenye nafasi ya maombi, asikupate kwenye nafasi ya kunungunika. Maana wengi tumekaa katika kunungunika na kulaumu watu. Tunasema kwamba kama fulani angefanya hivi, kama ningekuwa mahali fulani. Mahali ambapo uko pale, usiache kanisa yako, usiache ndoa yako, usiache hiyo biashara. Unatamani kutoka, usitoke. Usiache mahali pako.
Pa kumiliki. Nimekuja kuelezea kwamba kama Jehoshaphat, mgeukie Bwana. Mgeukie Bwana katika maombi. Kama umerudi nyuma kwa sababu ya majaribu, leo nimekuja kueleza kwamba kuna nguvu katika maombi. Wakati unapodumu katika maombi, maisha yako yatabadilika. Maombi yanashinda adui shetani. Mapepo wote ambao wanaweza kutoka kuzimuni hayawezi kuguza yule mtu ambaye ni mwombezi. Mwombezi ana nguvu za Mungu. Mwombezi ana Mungu mwenyewe ndani mwake. Mwombezi ana miale za moto. Mwombezi sura yake shetani akimwangalia hivi anaona ni kama malaika anang'aa. Mwombezi hata mtu mchawi na mganga hawezi kumtizama kwa uso hivi, kwa sababu macho yake yatoka miale za moto, kwa sababu ni mtu ambaye anadumu katika maombi. Mpendwa msikilizaji, rejea katika maombi. Uhusiano wako na Mungu mtu asiuue, maana hakuna yote aliyetufia msalabani. Yesu Kristo ndiye aliyetufia msalabani. Mwanadamu asikutoe kwa njia ya Mungu. Mchungaji asikutoe katika njia ya Mungu. Mtu yeyote asikutoe katika njia ya Mungu. Kama umejeruhiwa moyo wako kwa sababu ya huduma, umejaribu kufanya huduma ukianguka, Bwana anataka ya kwamba ukaweze kumrejelea. Bwana anataka ya kwamba ukaweze kurudi katika njia ya maombi. Nenda umtafute Bwana. Tafuta Bwana katika milima. Tafuta Bwana katika kufunga. Tafuta Bwana katika kukesha. Hakikisha kwamba una nafasi, una timetable yako ambayo unamuomba Bwana. Na ninatangaza katika jina la Yesu, hii neema ya maombi ikuje juu yako. Hii neema ya maombi ije itawale moyo wako, ije itawale mawazo yako. Kila wakati utaamushwa na Roho Mtakatifu usiku kuomba, maana wachawi hufanya kazi usiku. Kuna nguvu katika maombi ya usiku. Haleluya! Paulo na Sila wakiwa gerezani walikuwa na maombi. Ilifika usiku wanamsifu, wanamwabudu Bwana. Oh, haleluya! Katika shida ambayo uko nayo, msifu Bwana, mtukuze yeye, maana yeye atasababisha wale maadui waliokusanyika wapigane wenyewe kwa wenyewe. Ataleta kuchanganya changanya maisha yao, na uwepo wa maombi unaenda kuharibu wale maadui popote walipo. Huenda usijue penye wako na usitake kujua wako wapi. Wamesababisha mmesambaratika, wamesababisha ndoa zimevunjika, wamesababisha jamii haina furaha tena. Leo nimekuja kuambia kuna furaha ambayo Bwana anaenda kurejesha. Kuna uhusiano ambao Bwana anaenda kurejesha. Haleluya, maisha yako yanaenda kupata mabadiliko kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya nguvu za maombi. Hata maombi ambayo ninazungumza katika sala hizi, unaposikia naomba, maisha yako Bwana akaweze kuyabadilisha. Bwana aanze kuingia katika hiyo maeneo ambayo madeni yamejaa. Maisha yako yamekaa madeni hivi, chochote ambacho unakifanya, shetani amepanda mbegu ya madeni kupitia kwa maombi na sala. Bwana anaenda kukutoa katika hayo madeni. Usiache hiyo biashara kabisa. Unataka kuiacha, usiache. Bwana anaenda kuipulizia pumzi tena, atasababisha fedha kupatikana na hiyo kazi inaenda kunawiri. Hilo shamba unaenda kulipata. Umeng'ang'ana kupata title deed, Bwana anaenda kukupatia title deed. Bwana anaenda kufungua milango, anaenda kukutana na kila hitaji ambalo uko nalo, mpendwa mtazamaji, maana Mungu anataka akaweze kubariki. Haleluya! Kuna ushindi katika maombi. Mungu anaenda kufungua kwa pamoja vile Jehoshaphat alivyoomba. Nguvu za Mungu zitachanganya hata kama ni laana za ukoo. Utaanza kuinuliwa tena, maisha yako yanaenda kuwa na mabadiliko katika jina la Yesu. Kutana na muujiza wako, maana Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yako. Wacha tu nikaweze kuomba, Bwana akaweze kuachilia nguvu ndani mwa maisha yako, nguvu za uombezi, na anze kurejeshea vitu zako. Hata kwa ujumbe ambao unasikia kuna vitu zinarudi, maisha yako yanarejea, huduma unasimama tena. Waliotoroka wenyewe watakuja, uwepo wa maombi utawavuta. Hata kama ndugu yako ama dada yako atarudi, hata kama ni mume wako, mke wako ametoroka, atarudi kwa sababu ya nguvu za maombi. Haleluya! Nataka tu tuamini tuweze kuomba, kwa sababu kuna nguvu katika maombi. Riba shikira mama yandara bubusiki maya tilili rama maya kurushiri bibi shandura. Haleluya, rikentasibu shandalabuzaya. Utukufu wako ni wa ajabu, ewe mfalme wa ajabu. Ninaomba ukaweze kuachilia maombi kwa huyu mpendwa anayenisikiliza na kunitizama sasa hivi, ya kwamba Bwana, tumeshushwa moyo katika maeneo mbalimbali, vitu zetu zimeweza kuchukuliwa. Makorabo shikirima yantalabo zani, natangaza kwa jina la Yesu, ninakuombea kwamba kuanzia sasa Bwana akurejeshe tumaini, Bwana akurejeshe fedha, Bwana akurejeshe amani, Bwana akurejeshe ushindi, Bwana akaweze kukupa neema ya maombi, na pia Bwana akumbuke kila sala na maombi umewahi mtendea. Hata Nehemia baada ya kujenga ukuta wa Yerusalemu mara ya pili alimwambia Bwana, Bwana kumbuka vile nimetenda. Naomba Bwana akukumbuke maombi ambayo umeyafanya. Umesaidia watu wakasahau, lakini Bwana anaenda kukutana Kristo. Asante Baba Mungu, maana matendo yako ni makuu. Haleluya! Kwa jina la Yesu Kristo Bwana nimeomba hata na kuamini, amen. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana na kutendee mema ili udumu katika sala na maombi pia. Kama unahitaji maombi, unahitaji ushauri, labda huwezi kufika mahali ambapo tupo, nambari ya simu ni 0724 8366 14. Narudia tena 0724 8366 14 ama 0712 78 10 02, 07 12 78 10 02. Ukitaka kupata mahali ambapo ninapatikana, napatikana katika Mumias West, mahali ambapo anaitwa Imanga Market ama Summons. Ukifika pale ukiuliza tu ya kwamba nataka kumwona mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Reverend David Omala, utaweza kufika pale. Ni karibu, kuna shule pale inaitwa Elukala Primary School. Mahali pale utapata tuko hapo, na tumeweza kuona miujiza mingi sana, Bwana akiponya watu na kuwafungua na kurejesha uhusiano uliovunjika, watu wakirejeshewa vitu zao, wakipokea tumaini. Ukifika pale utaweza kutana na Mungu. Shalom, shalom. Bwana akaweze kuwatendea mema na kuwabariki sana.